Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Habari zetu moja kwa moja tutakupeleka hapa Uvira ambapo jenerali aliyekuwa amepotea Kasimbira John Makanaki ameweza kupatikana na kufanyisha mitingi hapa Uvira. Kile kilichoshangaza katika mkutano huu wa mitingi hii, amesema ya kwamba hakuna mzalendo mwenye anaweza jaribu kuenda Haut Plateau Kageregere kupigana na Twirwaneho. Asema huko ni kubaya na kuna moto mkali, hakuna yule hata mmoja anaweza kupanda huko. Hata mwenye tawaambia kwamba ameenda Kageregere, msikubali ya kwamba ameenda kupigana na Twirwaneho kwa kuwa hawawezi hata kamwe. Hebu tumsikize Makanaki.
Jambo jambo, mkutano unaongea bwana. Bo sawa, asante na merci sana Andre vya dunia na jeunesse yote ya Uvira na bado Uvira. Cha kwanza napenda kusema tutoshe boga, ndo neno ya mbele kwanza, na muache roho mubaya. Kama mwenzako anasema tufanze kitu fulani, mwe wote mshikamane, mfanze ile kitu. Wewe uko naenda chongea mwenzako asiorganize mambo kama vile hii, unaona kama uko nyama, na kama uko hapa uko sawa, akili yako na vilule ya muweze viko sawa. Naingia kwanza kungambo ya sécurité ya mwingini. Kweli kabisa mwingini inaharibika. Masase hapa depuis songa mbele ilikuwa inalia vita, tunapambana na FR na RCD, mebatu wakukuwa wanakufa hivyo kutale, wanakata mtu shingo, kichwa huku vingine huku. Hapana, hata hivi Makanaki haiko kusemea sentiment, kichwa ina bien abiafikaka vya hivi, hapana. Kwa saa hizi na hiyo ba chef de quartier biko hapa, mawazo na mimi niko nayo ya kuitisha ba chef de quartier wote, kila chef de quartier na batu yake mu quartier yake tukutanana fasi kwenye batakuwa wanaua mtu mwile quartier ayuwe bajene na de quartier kule ko na dossier juu mwile ile ma quartier mwile ile maveni ndio biko wanapokea bale baku
Haya, huyu ni jemadari Makanaki ambapo anatoa hotuba yake hapa mjini Uvira, ambapo amepokelewa na raia wengi wakimusikiza akiwaelezea mengi. Hii ni baada ya ama habari zilikuwa zimesema ya kwamba huenda ameweza kupotea kwa sasa. Wengi walikuwa wamesema yuko Malawi.
Kurukuru na bata bapana. Saa hizi kule chini utakutana kuko batu masura inayonekanaka. Ukienda tena kumkulima, ukienda tena kule ni vile. Sasa mwingine ama bashene sie peke ndio tachunga mwingine yetu. Uona wasema mpaka chef de quartier ndo atakamata fimbo ndo atachunga mwingine. Wewe yuko na kazi gani ya Simba tu? Sasa bakishaua mtu pale wanakamata shere 20 msantrali, mutairefuka abata uwaka tena mtu mwile quartier. Mwe peke ndio mtaanza chunga quartier yenu. Tutasaidiana kunguvu na kuupole, tutaiwa tu solution ye mambo na itakamatiwa na vitaishi. Vitaisha kama tunasimama iko si wenyewe hapa. Hapana mwingine mtu. Si wenyewe tutasimama, hii mambo itaisha, haina 5 minutes hii. Tusie peke ndio tunaifuata, sie peke. Sasa wanaingia kungambo ya wazalendo. Kungambo ya wazalendo tunakuwa makarto. Tunakuwa makarto. Wakati tulianza kizalendo, wakati ya bamzee na Kabaka, bamzee Padiri, bamzee Ngomanya, bamzee Dunia, sio ndio tulikuwa ba escorte hapo.
Wazalendo leo bamingi tulikuwa watu hatujazaliwa. Mie nilikamata silaha niko na miaka 15. Sasa kuko watu tuko tunajidanganya kutokana tokana hapo aseme ndio nguvu. Nguvu inatuishi. Hakuna nguvu, ni aventure ndio tunakuwa ndani. Na ndio maana vifo ya kwetu wazalendo tunaanza kufa sana juu ya upumbavu yetu. Unakuwa unakutana mtu anajikonsantre na watu 20, anakuwa ku telefoni, naenda Kageregere, nani mwenye ataenda Kageregere? Basi badanganye hapa, kuna mzalendo ataenda kapigana Kageregere, na mwenye atasimama aende Kageregere. Nasema ba viongozi wazalendo biko hapa, ndio mpatia ngombe mimi Makanaki na sinye mbele ya huyu Mungu wa mbinguni. Andre basikudanganye. Eh bwana mafikiri atakuende bongo. Hakuna mzalendo ataenda pigana Kageregere. Hii unasikiaga naenda Kageregere ni operation. Aventure njala ile. Kageregere pale. Kageregere ni wanaume ndio watashimama. Fulani kuya hapa, fulani kuya hapa. Tukusanyike twende Kageregere. Lakini tu uisha shiba filema hapa. Unadanganya watu, mimi naenda Kageregere. Sahabu bongo. Ile ni aventure. Siye tuliishi bamuze na Kabaka balisumbuka mpori, hakuna siku walipigaka Kageregere hata siku moja ya dunia. Unaiona vile, unaiona vile, hakuna depu mzee na Kabaka aliishi mpori akupigaka Kageregere. Mzee Dunia aliishi Fizi akupigaka fasi wanaita Bokoboko, walikuwa maforce ya nguvu. Hapa tunabakia na mzee Baleke hapa, hatukupigaka Kageregere. Mkupiga Kageregere vita na tomboka Masango, tunaita batumishi ya Mungu. Mungu gani sasa kai Kageregere chakwa Banyarwanda? Mupige ngoma hapa tuseme kama Mungu anasemaka bongo wala kweli. Kupiga Kageregere iko na siri mingi sana, lakini wakishawaambia kweli hamwezi itika. Mungu alichora mchoro, ndio tulipigaka Kageregere, Bakashumba, Bailunga, Bakamama, Bamamadu, Barene, tulisimama na machafu na matumbo wanaume, ndio tunaingia Kageregere. Kageregere ndio ililungula wanaume sie wote. Na sahabu Fizi, mzee ya Kutumba alisukuma vikosi mtetezi, vikosi ya Fizi iliingia hapo, ndio tulienda piga Kageregere. Tutadanganya watu twaje? Vita iko ya aventure bazalendo. Kama si Makanaki tunanyamaza kwanza kimya. Nisibafiche nasema hapo. Ni juu ya buyuwai inakuwa mingi. Vita ikalaki ndani buyuwai ni kuwisha watu. Kama vita tunatia vita kama vile mchuruzi. Tunawisha baba raia hapa. Mnadanganya watu mnaenda. Sasa wewe ndio unaenda funga njia. Tena adui anapita pale pale. Na kuna risasi ilipita pale. Unaenda pigana nini? Kama uko na njala lomba Andre saki ya bunga naye hana. Akaenda kwa mwingine ana hewa na mtu saidia Makanaki kwa njala. Hapana kudanganya watu, mtukongolee tunaenda kuvita. Hakuna vita. Ile ndio siri ya vita pale yulu. Hapa Muramvya, hapa Biziba, kiongozi ni mungini yetu shie. Ile mungini nasema wazi, hakuna adui wa kututisha pale, lakini banaenda na aventure, banisikia kama mimi Makanaki ndo nilienda pigana pale. Nasema bongo kiongozi, banisikia mie fulani ndo nilienda shima. Hapana, huwezi uweza ile vita. Mkusanyike, mutapiga pale. Muramvya hakuna nguvu. Eh bwana, munasikiaka mabari mingi, biko elfu ngapi pale? Biko elfu ngapi? Biko elfu ngapi? Tusiseme bongo. Kuko kitu sie peke tunapatia adui nguvu, na adui hana nguvu ya kutupiga, lakini sie tena ndo tunapatia adui nini? Ile nguvu. Pale Muramvya, pale Kageregere ni ekipe najikusanya, jinsi tunakuwa tunajikusanyisha pale, banapiga ile mingine. Lakini kusema aseme oh, kuko forces hapa wenzetu FARDC kaenda ikala kule, ndoto ya Farao. Sawa, kya kufatisha juu ya nini abatuiti tena kutuasosia maongezi yene iko Kinshasa wala ya adui ya M23 na serikali yetu ya Kongo, na sie tena atuwa tena banatuinvite ndani. Ni kuhusu nini? Ile ile bujinga yetu sisi wazalendo, ni ile ile tu upumbavu yetu. Mimi nilikuwa hapa Kitundu, Rene alikuwa Kashumba alikuwa Kagogo, kama unapanda pale Shera utachomokea Masango Ilunga, unaenda Kataka Rene, unaingia Fizi, unaingia Mtetezi Kakobanya ya Kutumba Ngoma Nzito. Tulikuwa tunapewa mainvitation, na hiyo mlikuwa mnavisikia na kiongozi Nyerere, Makanaki kama Kashumba, tunapewa mainvitation, tunaenda mumaréunion sisi na gouvernement ya Kongo. Kuna réunion ilikuwa nakuwa hatuko ndani, sio vile Andre Yatungu na wengine mnajua vile. Lakini sasa hapa mwisho wakati ya kwenda Kenya tulienda, kutoka Kenya tukaenda Kinshasa tulienda, hapa nyuma sasa sababu ule unyama mdogo kulikia fufuka yeah. Mleta Makanaki enda Kinshasa, mie naye mwingine, mie naye mwingine, mie naye mouvement kama ni 20, kama ni 10, inakuwa mouvement 200. Na mwenye aliuwaka mzazi wake ndiko namtafuta wamfunge, anakuwa mzalendo. Na mwenye alikuwa na roa akapoteza makila watu, anakuwa mzalendo. Mwenye alishaka moto ya watu anakuwa mzalendo. Alibebeshaka mimba wanamletea mwanamke anakisa kumkulisha, anakuwa mzalendo. Ile ndo mambo ilitubloquer sisi wazalendo kulikuwa naingia tena mumaréunion sisi na serikali yetu, na mpaka FARDC naye kakuprofiter banatia huyo, hapana, mimi niko na kundi yangu. Oh, sawa, leta 20 personnes hapo, 20 personnes hata 10 hakuna. Huko général ndiyo président, leta 10 personnes hakuna. Sasa ndio wanasema bunyama budogo ndio bunaleta makelele mupari, na ndio maana muliona siba moya tunanyamaza kimya na yuwa iko usa vile bombe mubengine huko wanasasa, mbona Makanaki asema tena onekana unashinda, niko naonekana kunini, niko na waza vita namna gani, pengine iko sa vile aventure ndio wene tuko ndani vita iko aventure? Hapana, vita iko blague, vita ni kulala tunawaza sawa.
Merci beaucoup, mheshimiwa.
Kwa kumaliza, Kwa kumaliza,
Merci. 30 secondes. 30 secondes, mheshimiwa.
Kwa kumaliza ni kusema nini? Siye batoto ya mungini tutoshe boga ya kutetea nchi yetu. Tungikuwaka boga kama M23 hailitoka hapa. Aiwasema wao bakuko ma négociation fulani, masignes fulani. E bwana, mtu yoyote atatusinye kama kuna kunipuse natokaka na uzembe, lakini pamoja na mafrappes linayo liwasumbua, bilibidi batoke mbio na kule mbele Fizi, Mwenga, Uvira, bazalendo ifo kurudia mu esprit balikuwaka nayo. Kama tuyarudie mu esprit yetu tulikuwaka nayo, hakuna kwene tutaréussir. Tu ile mimi nasikia kuma réseaux sociaux mnasema Makanaki alikimbilia kama Tanzania. Mie nishaka bambia kama Malawi. Mie Makanaki huyu mnanionaka muyaki roho yangu mnanionaka tu. Hata ulete conteneur ya dolari, mie sitavukaka mai nyende Tanzania, sitavukaka mai. E bwana mafikiri munakula tu la renyu kama ni akiki, usinjongelei. Hata mulete nini, sitaendaka Burundi. Mie Burundi yangu ni umumu.
Merci beaucoup, s'il vous plaît, tupige mikono sana kwa mheshimiwa General Makanaki Kasimbira John.
Na ndio ile Nilipenda kuwaambia.
Tunashukuru sana
Haya ndiyo ameweza kuyazungumza Makanaki baada Ya muda mrefu akiwa ameweka ukimya. Wengi kama vile alivyosema, walikuwa wamesema ya kwamba ameweza kutoroka nchi, lakini mwenyewe athibitisha kwamba yuko nchini na hata ukimpea dola kiasi gani hawezi kuacha nchi. Na kutakia kila la heri mahali popote ulipo, lakini naweza kuomba maoni yako kwa yale ameyaongea.